Habari za wakati huu tena, mfuatiliaji wa Fupi Media, karibu tuangazie kile kilichojiri ulimwenguni, na wakati huu tutazame taarifa iliyotolewa na jeshi la Marekani. Naitwa Ramadhani Fupi. Jeshi la Pentagon nchini Marekani limesema kuwa kufuatia shambulizi walilofanya mnamo Juni 12 katika vinu vya nyuklia vya Iran, shambulizi hilo litarudisha nyuma mpango wa nyuklia wa Iran kwa muda wa mwaka mmoja hadi miwili. Itakumbukwa Juni 12 mwaka huu, wakati wa vita vya siku 12 kati ya Iran na Israel, Marekani iliingilia kati vita hivyo na kufanya mashambulizi mazito kwenye vituo vitatu vya nyuklia vya Iran, kituo cha nyuklia cha Fordow, Natanz pamoja na Esfahan. Na wakati huu jeshi la Marekani linasema kwamba mashambulizi hayo yatarudisha nyuma mpango wa nyuklia wa Iran kwa muda wa mwaka mmoja hadi miaka miwili. Akizungumza na waandishi wa habari, msemaji wa Pentagon Sean Parnell amesema kuwa wana imani vifaa vya nyuklia vya Iran vimeharibiwa kabisa, ingawa jambo hili limekuwa na ubishani mkubwa baina ya viongozi mbalimbali nchini Marekani. Kwa mfano, kulingana na uchunguzi uliofanywa na CIA unasema kwamba makombora yaliyorushwa na Marekani kwenye vinu hivyo vitatu vya nyuklia vya Iran havikufanikiwa kuharibu kabisa mfumo wa nyuklia wa Iran. Lakini kwa upande wake, Rais wa Marekani Donald Trump yeye anasema kuwa mpango wa nyuklia wa Iran umeharibiwa kabisa na wala Iran haiwezi tena kurutubisha uranium wala kutengeneza silaha za nyuklia. Donald Trump yeye hakutaka kabisa kukubaliana na uchunguzi wa CIA unaosema kuwa shambulizi la Marekani halijaharibu mpango wa nyuklia wa Iran. Hata hivyo, Iran imeanza ukarabati wa vinu hivyo vya nyuklia, kinu cha nyuklia cha Fordow, Natanz pamoja na Esfahan. Mfuatiliaji wa Fupi Media, hayo ni machache tu yaliyojiri wakati huu. Je, kwa upande wako unadhani ni taarifa ipi ni sahihi kuhusu shambulizi la Marekani kwenye vinu vya nyuklia vya Irani? Je, walifanikiwa kuharibu kabisa nyuklia kama anavyodai Donald Trump au la? Toa maoni yako kwa kucomment, lakini usisahau kusubscribe, kulike pamoja na kushare. Naitwa Ramadhani Fupi.